Moja ya vitu vinavyowafanya watu wengi sana wasisonge mbele ni kwa sababu hawana uvumilivu. Unajua, ukikosa uvumilivu, elewa kufanikiwa kwako kutakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaanzisha kitu au ukaanzisha jambo lako. Sasa katika kule kuliendeleza lile jambo inatokea changamoto ndogo tu ambayo ni ndogo tu, yani ni ndogo, inakupima. Sasa kama hauna uvumilivu, ile changamoto inapokuja kutokea unakata tamaa. Kumbe hiki kitu ulichokuwa umekianzisha kwa baadaye kina mafanikio makubwa sana, kina baraka mbele yake, lakini kwa sababu shetani ameleta tu kamtego kidogo, na wewe umejinasa kwenye ule mtego. Mfano kama Ayubu, Ayubu ukisoma kwenye Biblia, Ayubu alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na kila kitu, lakini majaribu yalipokuja kumkuta hakukata tamaa, aliendelea kumwabudu Mungu, aliendelea kumtukuza Mungu, aliendelea kumsifu Mungu. Laiti kama Ayubu angekata tamaa mapema, Ayubu baada ya kuanza tu kule kuondoka vitu vyake vidogo vidogo, angeweza hata kujiua au kumkufuru Mungu wake. Tukumbuke hata mwanamke alimwambia mkufuru Mungu wako. Sasa kama Ayubu angekuwa na moyo wa kutokuvumilia, elewa kuwa angeweza hata kujiua. Kwa nini? Kwamba kwa nini nipate mateso kama haya? Kwa hiyo angeishia njiani. Lakini Ayubu alivumilia, alipambana pamoja na changamoto, pamoja na majaribu. Mwisho wa siku alikuja kupata mara mbili ya vile vitu alivyokuwa navyo. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Kuwa mvumilivu, kuwa na moyo wa uvumilivu. Ukiwa na moyo wa uvumilivu, elewa hata kitu kinapokuja kutokea kibaya, una uwezo wa kukivumilia na kupambana nacho na kuhakikisha umekaa sawa sawa. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Hebu kuwa mvumilivu, utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Amen.
Mahega TV.